Wadau wa mchezo wa ngumi, nadhani wengi wenu mnanifahamu. Mimi ni Amos Mwamakula, bondia mstaafu, promota, matchmaker, mjumbe mstaafu wa chama cha ngumi TPBRC, inspector na vyeo vingi katika mchezo wa boxing, content creator. Wengine wamenipa jina la kunibatiza, wananiita Amos Vitasa. Mmenipigia watu wengi simu kuhusiana na situation ya Hassan Mwakinyo, mimi nikiwa bora mchambuzi wa kujitegemea mchezo wa ngumi. Bwana Mwamakula, ongea kitu. Nilikuwa naona comment zenu, kwa hiyo ninaongea leo, ndo nafunguka badala ya makelele mengi, kwa sababu watu wengi mchezo wa ngumi ndo wageni, yani kuna vitu vingi sheria za ngumi hawazijui. Sasa naanza kufunguka sababu zilizosababisha bondia Hassan Mwakinyo kupoteza zile pambano. Kwanza, kutokana na management yake, hii video waisikie na waifanyie kazi. Bondia kwenda kupigana pambano la ubingwa bila kuwa na kocha wake anayetrain naye siku zote. Umemuona jamaa kavaa kanzu nyeupe mwale, kuna shehe wake kaenda naye, lakini kocha hayupo. Wale makocha kakutana naye kule kule. Yule mmoja mweupe ni kocha wa Tina Mpei ambaye yuko Masaki, anaitwa Ricky. Alafu kuna ugomvi wa familia, kakake Hamisi Mwakinyo yupo, lakini ameshindwa kwenda kumsekandi kwa sababu ya ugomvi wa kifamilia, kaenda kumsekandi Amiri Matumla. Haya mambo ya kifamilia wakae wayamalize. Ye mwenyewe binafsi sijajua kwa nini kocha wake hajaenda, labda alikuwa na dharura, lakini kumchukua shehe ustazi wako kwenda kusomea dua kuja kwenye pambano lako ili upate ushindi, Mungu akuwekee wepesi, na kumwacha kocha, hiyo kidogo mdogo wangu alikosea. Lakini Watanzania wengi wamelalamika hapa. Hizo ni sababu nilizokutajia tatu. Yes. Lakini key point sasa ni hii hapa. Hassan Mwakinyo akitaka ajisafishe sasa hivi katika pambano lake litakalofuata, asicheze na bondia yoyote, apigane na Twaha Kiduku. Akikubali kupigana na Twaha Kiduku, Hassan Mwakinyo sio kama anampendelea, mimi nampa advantage ya ushindi kwa sababu yeye ndiye bondia ambaye anaendaga nje, anafika raundi ya sita au anapoteza au anashinda. Twaha Kiduku hajawahi kupigana pambano la nje ya nchi akashinda. Kwa hiyo all in all hapa ni kitu kimoja, Hassan Mwakinyo aconfirm hii fight yeye na Twaha Kiduku ndio itaweza kumrudishia heshima, hakuna kingine. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo vs Twaha Kiduku, hii ni biashara iliyobakia ya kumrudishia Hassan Mwakinyo heshima. Assalamu alaikum.